Na
Wakati huu tunazungumzia akiwa bado yuko Tanganyika au amesharudi Zanzibar?
hapa hiyo 58, 58 kwa Tanganyika.
Tanganyika.
58 ndio kura tatu bwana. Ulikuwa mkutano huo kidole machoni huo. Huo mkutano ulileta vurugu kubwa, ndio ulikuja kuzaa chama cha Amnutu, All Muslim National Union of Tanganyika. Waislamu baadhi ya Waislamu walitoka kwenye tano wakaanzisha chama cha Waislamu. Balaa hiyo bwana. Akatoka chama nani, baba yangu Mzee Zuberi Mtemvu akaanzisha chama chake Congress. Msukosuko mkubwa. Na hiyo ndo imefanywa dua Mnyanjani baada ya kupata support ya watu wa Tanga kwa tutaunga, mwalimu tutakuunga mkono kwa tunaingia kwenye kura tatu. Baki, tutakesha hapa Rashid, tutakesha hapa. Unajua? Hassan bin Amir nakwambia wanamuogopa. Wanamuogopa kutaja historia yake. Wanamuogopa kumtaja historia yake. Unategemea historia hii sio kwenye kitabu cha Mwalimu Nyerere? Ha? Ali Abbas ananiambia. Asema mimi niko madrasa. Namuona Dosa Abdu Sykes na Mwalimu Nyerere wanakuja darasani pale Kariakoo kwa Sheikh. Na alikuwa akifika wale Sheikh anatudismiss sisi. Anaambia walimu mfungeni darasa mpaka kesho. Wanakuwa watu watatu tu pale. Wanazungumza nini unadhani wewe? Sheikh Hassan bin Ameir akikuunga mkono wewe. Wewe ukisikia Nyerere amelala nyumba ya Awadhi Msham huko au kapokelewa na Awadhi Mshamu huko kusini, hawa wa Makonde hawa watu kusini, wa Mwera hawa, hao wote kadiria hao wote kadiria hao washapata taarifa, huyu anayekuja huyu Nyerere anaungwa mkono na Sheikh Hassan bin Amir, ndugu yetu huyu sisi. Kote huko alikuwa anakwenda huko, anakwenda Kilwa huko, analala nyumba ya Bi Aza. Hao wote muridi wa Sheikh Hassan bin Amir. Wewe haikushangazi huyu mtu kutoka bara, mgeni, kajuana na hawa watu viti? Akina Mcheni Kilwa pale, akina Jemadari Kilwa pale, alikuwa akimchukua na pikipiki. Wote muridi wa Sheikh Hassan bin Amir hao. Nikushangaze?
No.
Wanachama wa kwanza watano. Mwalimu amekwenda kusajili chama, Waingereza wamekataa kusajili chama, chama kina wanachama, tano ina wanachama. Abdu Sykes akamwita Saidi cha mwenyewe, Mrufiji huyo Mdengereko, katika wazee watano hao, baraza la wazee watano, kama Saidi, Waingereza wataka kusajili chama, lazima tupate wanachama. Nenda Rufiji katuletea wanachama. Kwa nini kamwambia nenda Rufiji? Kwa nini Abdu wewe pale gerezani ndo kwao, baba yake amekulia pale, yeye kakulia pale, kazaliwa pale, maarufu. Angeweza yeye kutembea nyumba kwa nyumba, nipatie na wanachama. Lakini alijua hii itakuwa kazi ngumu, watu wanaogopa kuingia chama cha tano. Huo ni mwezi Julai ndio chama kimeshaanza, Julai Agasti. Siwezi kupata wanachama wa kutosha mimi kumpelekea nani msajili Mwingereza. Ana chuki na Nyerere, ana chuki na tano. Saidi cha mwenyewe amekwenda Rufiji kwenda kuleta wanachama. Kwa nini kana Rufiji? Kadiria wale. Yeye neno lake moja tu. Khalifa anasema mwingie. Nyerere kachukuliwa hapa akapelekwa kwa Sheikh Mohamed Ramia na Idi Faizi Mafungo na ndugu yake Idi Tosiri, binamu wa Sheikh Mohamed Ramia. Muridi hao wote wa shekhe. Wewe unajua zaidi mambo tarika zinavyo, nguvu ya tarika unaijua. Sasa hivi tabu kuona ile nguvu mpaka ifike mfungo 6. Lakini enzi zile kila siku naiona, kila siku Alhamisi, kila msikiti hapo unasoma maulidi. Ndio nguvu iliyokuwepo ya Sheikh Hassan bin Amir hiyo. Sasa seme mtu kwa hiki chama kilikuwa taa, ilikuwa chama cha starehe.
Sheikh Hassan bin Ameir yuko kwenye chama, yuko katika kamati ya starehe. Alinijibu swali hili mimi, nilimuuliza mimi Dosa Azizi nyumbani kwake Mlandizi Ruvu. Akisema watu hao nakuuliza hivyo, wewe waulize Nyerere alikuwa mtu wa starehe au alikuwa mwanasiasa?
Sheikh Mohamed hapo sasa Sheikh Hassan bin Ameir amesharudi Zanzibar. Zanzibar aliendelea na mapambano au alikaa tu kwa ajili ya kudarasisha?
Nyakati zilikuwa zimebadilika. Nyakati zilikuwa. Mjukuu wake mmoja maskini amefariki mwaka jana, Dr. Tamimu. Anasema nakwenda msikitini mimi namkuta babu Sheikh Hassan bin Ameir kalala msikitini. Alikuwa mtu mzima sana hapo. Sasa basi mimi nachukua mguu wangu. Najukua jukwaa zatia sana babu zao. No. Naambia Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, amka darasisha bwana. Wakati ule aone, lakini sauti inakuwa
Amen.
daktari usemaje? Sasa darsisha, tunakuja darasa unalala bwana. Nadhani nimekujibu jibu lako, nimekujibu. Sheikh Hassan akawa Zanzibar imebadilika, si Zanzibar ile ambayo yeye alikuwa anaijua, si ile. Baada ya mapinduzi mambo mengi sana yalibadilika. Alikuwa anasomesha siku za mwanzo, alikuwa anasomesha, na ilikuwa Sheikh Hassan ukimtajia chuo kikuu kile cha kujenga huku, basi alikuwa analia machozi kabisa.
Na Uislamu wa sasa tujifakharishe hasa kwa kiasi gani juu ya Sheikh Hassan bin Ameir, lakini pia wanafunzi wake ambao wamefanya kazi kubwa japokuwa hahitaji.
Nilimwambia Sheikh yule BAKWATA, mnaadhimisha miaka 50 ya BAKWATA, mtamtaja Sheikh Hassan bin Ameir? Kwa sababu huwezi kuwahadithia historia yote ya Waislamu kama hujamtaja Sheikh Hassan bin Ameir. Utakuwa umesema kitu gani hapa? Sisi tujifaharishe na Sheikh Hassan bin Ameir, alikuwa mzalendo. Sheikh Hassan bin Ameir, kuna vijana leo huniuliza maswali mimi mpaka naogopa. Naambia bwana haifai, bwana haifai kusema maneno kama hayo. Asikia nasema lakini Sheikh Hassan si ndio alioweka utawala huu? Naambia bwana haifai bwana kusema hivyo bwana, hebu tazameni na nyakati zilikuwaje. Laiti Abdul Sykes angechukuliwa ndio awe president. Maka waligombea nafasi ya urais 53 yeye na Nyerere. Nyerere akashinda akawa president, afu neno akaunda chama cha tano. Hii mpaka leo popote tafuta katika kitabu hiki haukuti chochote. Hii wanaogopa historia hii. Nyerere hakushinda uchaguzi ule. Nyerere asingeweza kumshinda Abdul Sykes mwaka 53 uchaguzi wote wa Dar es Salaam hii. Chama chenyewe kaanzisha babake. Yeye mwenyewe alikuwa acting president, alikuwa ndio secretary. Yeye mfadhili wa chama. Atamshinda vipi? Nani alikuwa anamjua Nyerere? Hakuna mtu anamjua Nyerere.
Kilichofanyika nini Sheikh Mohamed hapo? Nini kilitokea?
Walisema sisi tunampa hiki chama, tunampa Nyerere. Hamza Mwapachu. Kwa sababu hatutaki kuwa na tano, tunadai uhuru, tumegawanyika. Waingereza watawaambia mnaona hiyo tano hiyo, Waislamu watupu hao. Undeni chama chenu, tutaingia tunadai uhuru. Vyama viwili vilivyogawanyika, nchi imegawanyika. Yatatukuta kama iliwakuta India. India kulikuwa na Muslim League na Congress Party ya Wahindu na Muslim League Waislamu. Uhuru unapewa leo na Mountbatten. 6 usiku, asubuhi unapigana. Asubuhi, unajua historia ya India ya 47 ile. Hamza Mwapachu anamwambia Hamza, anamwambia Abdu, wewe Muislamu bwana, hatutaki watu tunataka akae mtu pale, watu wakimtizama wanaona umoja. Kwa huyu anatuunganisha sisi wote, sio chama cha Waislamu hiki, uhuru wa kila mtu. Lakini watu wanaogopa kusema nayo. Haya maneno nasema mimi peke yangu.
Na kwa nini sasa Sheikh Mohamed baada ya Mwalimu Nyerere kuaminiwa na Waislamu, lakini anaonyesha akawasaliti Waislamu?
Kanisa liliingia kwa nguvu sana baada ya uhuru. Mwaka 63 ulifanyika uchaguzi wa serikali za mtaa Kigoma.
Iko Kigoma, Bukoba, liko Bukoba nadhani, Bukoba. Waliosimama Waislamu sio na tano hao. Kanisa likaweka wagombea wake, sema hawa hawajasoma, hawawezi kutuongoza sisi. Mambo yalianza hapo, na likawa jambo la Uislamu wanalita jambo nyeti, alitakiwa kabisa mtu kusema Uislamu. Mimi nilipoandika kitabu cha Abdul Sykes ilikuwa The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Watu wasema Waislamu lini walipigana uhuru wa nchi hii? Kwa sababu historia yote hii ilifutwa. Leo ndio mnaisikiliza hivi nasema. Na wewe ndio unakuja kwangu wala bila uoga unataka kusikiliza na umeniuliza swali zito, kwa nini Mwalimu amesaliti Waislamu? Kwa nini hakurejesha ile hisani aliyomfanyia? Angekuwa hai tungemuuliza, lakini hayupo hai, amefariki. Lakini Profesa Harub Othman alikwenda kumwambia na akamuuliza maneno hayo, akasema Mohamed Said ameandika kitabu ambacho kimebadili historia yako na historia ya uhuru. Mwalimu watu wengi, ye mwenyewe profesa wangu hakuwa anamjua hata Abdul Sykes alifanya nini katika nchi hii. Anasoma mle na ndio anaona kuwa kadi Abdul Sykes namba 3 kabla ya mdogo wake namba 2. Lazima atajiuliza, hawa watu itikadi za mwanzo watazipata wao walikuwa nani hawa? Hawajui kama walikuwa tu viongozi wa TA na tano. Hawa ndio walikuwa wafadhili wakuu. Hawa ndio walikuwa watu wanaharakati, kinatakikana watu wa mapesa, kina Dosa, kina Mzee Rupia. Walikuwa juu. Ndio wakaamua kuandika kitabu kile. Labda kwenye kitabu hiki wanaandika, wanasema bahati mbaya sana katika rejea wameandika bahati mbaya sana, hiyo rejea yangu wasema huyu Mohamed Said amegubikwa sana na hisia za Kiislamu. Kwa wao kugubikwa na hisia ya Islamu ni bahati mbaya. Yaani wanaona ile historia mimi naipeleka kwa Waislamu kama vile haistahili. Lakini ukweli ni kuwa waliounda African Association mwaka wa 29, Cecil Matola, Kleist Sykes, Ibrahim Hamisi, Mzee Bin Sudi, Suleiman Majisu, Zibe Kidasi, Rawson Watts na Rekes Kusi na mmoja nane huyo sijamtaja. Watu 9. Katika hao 6 Waislamu, watatu tu ndio Wakristo, sio Waislamu. Hawa na baraza la 1950, kamati ndogo ya 5 nimekutajia. Na ndio ilivyokuwa hivi. Nenda hata katika majimbo kote utakuta Waislamu. Hakuna njia ya kuwakwepa watu hao bwana.
Na ili sasa jamii ya leo tumtendee haki almarhum Sheikh Hassan bin Ameir, nini tunapaswa kufanya?
Ni kama hivi tunahadithia historia yake. Kuna kipindi nimefanya mimi na kipo katika mtandao, kimetizamwa na watu wengi sana. Hassan bin Ameir wameipa kichwa cha habari wanasema Sheikh Hassan bin Ameir baba wa Waislamu wa Tanzania. Ndio kama hivi leo tunaandika habari zake, kitabu kama hichi kimeandikwa, watasoma vijana, wataona, watamjua Sheikh Hassan bin Ameir alikuwa nani.
Lakini kwa kipekee kabisa Sheikh Mohamed, kwa tunatamatisha mazungumzo yetu hapa, hujamuona lakini umemsoma na tunaona wajihi wako kama vile umeishi naye yani. Uchamungu wake ulikuwa uchamungu wa aina gani?
Sheikh Hassan bin Ameir ukihadithiwa mambo yake utaogopa. Wakati mwingine tunaogopa sisi kuhadithia zile karama, tunaogopa kwa sababu hatutaki mtu atie neno lisilopendeza ikawa kakufuru kwa Mwenyezi Mungu hawezi. Na Mwenyezi Mungu kaweka hali kasema, akimpenda mtu basi ndio anakuwa jicho lake, analotaka yeye ndio analotaka Allah. Au si nimekosea bwana?
Naam, sawa.
Sheikh Hassan bin Ameir ikutoshe tu pale mwanzo alipoanza kuwa walidhani wanakuja kumvamia, lakini alikuwa anajua kama siku anakamatwa, na walimkuta kavaa nguo zake, kala kavile, kakaa anawasubiri. Na kwa kauli ya Hamza Aziz anambia Mohamed, Hakuna kitu mimi nashukuru kama ile dua Sheikh Hassan bin Ameir. Ile dua ndio ilinitia nguvu mimi kukataa kumkamata Sheikh Hassan bin Ameir. Je, ningemkamata Sheikh Hassan bin Ameir mimi leo, ananiambia, ningewatazama vipi Waislamu wa nchi hii? Bilal Rehani Wekela aliombwa aandike barua ya kuomba msamaha, atatolewa jela. Alisema mimi siombe msamaha, mimi siombe msamaha, mimi kama naweza serikali nipeleke mahakamani, mimi sina kosa.
Kwa hiyo Bwana Aziz pamoja kuwa na wadhifa mkubwa aliokuwa nao, alishindwa kutekeleza agizo la kumkamata shekhe na mwanazuoni, tofauti na leo. Vijana wanaweza hata kuingia msikitini na viatu leo.
Sio mwaka wa 93 maandamano ya kwanza Waislamu dhidi ya serikali, walikamata mashehe hapa kwa sababu ya mabucha ya nguruwe yalivunjwa. Ndio maandamano ya kwanza ya Waislamu. Waislamu walikutana msikiti wa nani wa Mtoro, wakatoka kundi na bendera wamenyanyua juu, wanakwenda Central Police, wanaandamana kwenda kuwatoa mashehe wao. Mwaka wa 68 Sheikh Hassan bin Ameir kachukuliwa hapa kupelekwa Zanzibar, hakuna mtu alinyanyua kidole. Sasa watu wa usalama wanauliza, hawa wanaandamana, maandamano yanaanza msikitini kuja kuwatoa mashehe, hawa wazee wao si ndio walipigania uhuru wa nchi hii? Leo wamegeuka wanaichukia serikali hii, serikali iliyowekwa na wazee wao. Swali kubwa sana hilo. Tumalize Sheikh.
Asante. Sheikh Mohamed, tunakushukuru sana.
Mimi nakushukuru wewe zaidi bwana.
Tumefaidika sana, tumejifunza mengi na tutaendelea kuja kujifunza hapa kwako.
Asante bwana. Asante. Asante bwana.
Asante.